Tutupie jicho huko Kenya ambapo kongamano la siku 3 nchini humo limewaleta pamoja wadau na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na jamii ambazo zinatoka katika sehemu zenye madini kujadili njia muafaka ya kufaidika na madini na vile vile kusikiliza malalamiko yao hasa katika swala la kupata fidia pindi tu madini yanapogundulika katika ardhi ya mtu binafsi. Hapa Uba Abdi anatuarifu.
Serikali ya Kenya inapania kuwahusisha kikamilifu washikadau mbalimbali pamoja na jamii zinazotoka sehemu ambazo kuna madini, mafuta na gesi ili kujadili njia mwafaka ya uwazi na jinsi ya kusimamia rasilimali ili kuona mwananchi wa kawaida anafaidika. Akizungumza katika kongamano la jukwaa la madini, mafuta na gesi wakati wa kusikizwa kwa changamoto ibuka za masuala ya uchimbaji madini, Katibu mkuu katika Wizara ya Madini na Mafuta nchini Kenya, John Omenge, amewahakikishia wakazi wanaokaa karibu na maeneo yanayoendeleza shughuli za uchimbaji madini kuwa watapata 10% ya mapato yanayotokana na mauzo ya madini kwa mujibu wa sheria.
Wananchi wetu wa maeneo yale ambayo kuna hizi rasilimali, kusema kweli, wanafaidika sana, maana wanafaidika mara tano. Moja, kulingana na sheria ya uchimbaji wa madini, wanafaidika moja kwa moja na ile asili 100, 1% kutokana na Community Development Agreement ambazo wanafanya na baina ya miradi mikubwa na wananchi wa maeneo yale.
Hata hivyo, baadhi ya wakaazi wa maeneo yanayotoa madini nchini Kenya na walihudhuria kongamano hilo wanasema bado serikali haijawatambua kikamilifu na maeneo yao bado yamesalia nyuma kimaendeleo, na kutoa wito kwa serikali ya Kenya kutoa vifaa ambavyo vinaweza kuchimba madini kwa haraka.
Kwa sababu tunatumia mikono na majembe kuchimba hiyo madini, na haiwezi majembe. Kitu kinaweza ni ile mashini inaitwa compressor ichimbuliwe, alafu sisi wamama tu tunachambua ile mali special. Lakini kama ni mikono yangu na mali iko 10 feet deep, sintaweza.
Shirika la Transparency International ambalo ni moja ya mashirika yaliyohudhuria kongamano linasema japo taifa la Kenya ni changa sana katika masuala ya madini, lakini ni vyema wananchi wa kawaida wafahamishwe mambo yote yanayohusiana na madini na faida zinazotokana na jinsi ugavi wa faida itakayopatikana kugawanywa kwa njia ya uwazi.
Kazi yetu ni kuona kwamba wananchi wanaelewa mambo yote ambayo yanahusiana na mambo ya madini na kuona kwamba wananchi wanajumuishwa katika mazungumzo.
Baadhi ya miji iliyopo katika kanda ya pwani na sehemu za mashariki magharibi mwa Kenya yana madini ikiwemo mafuta, japo madini hayo yanaonekana kuleta wasiwasi miongoni mwa wananchi, hasa ardhi ambayo ina madini, na iwapo serikali itawafidia na kuhakikishia kuwa wanafaidika na madini hayo bila maisha yao kuvurugwa. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.